Mimi naitwa Bakari Mrisho, Mrisho Bakari, mkazi wa Mwanza, katika jiji la Mwanza. Kero yangu kubwa sasa hivi kumezuka katika upande wa waumini wa Kiislamu, kumezuka matatizo makubwa ambayo yanasababisha mpaka tunapelekana mahakamani, na wakati hilo swala lilikuwa linatakiwa litatuliwe katika upande wa mazungumzo, kama vile mashehe wetu hao viongozi wa dini wakubwa wakubwa, tulimalize sisi wenyewe kwa wenyewe bila kupelekana mahakamani. Ukiangalia zama hizi kwa sasa hivi, kesi nyingi zilizojaa mahakamani huko ni kesi za kudhulumiana mirathi na viwanja, hususani sisi Waislamu ndo kesi zetu nyingi zimejaa huko mahakamani mpaka inakuwa kero. Kwa mfano mimi sasa hivi naendesha kesi miaka 20, huu ni mwaka 20 tangu 2004 mpaka sasa hivi katika kufuatilia haki yangu sijaipata mpaka sasa hivi. Hiyo kesi ni kesi ya mirathi, nyumba marehemu babangu aliacha nyumba hapo Kirumba, plot namba 10 block A3 maeneo ya Kirumba, wilaya ya Ilemela. Nimekwenda katika vyombo vya sheria, lakini hapo kuna mzunguko mkubwa sana. Nimezunguka kote, nimekwenda Dar es Salaam, ofisi zote, nimeingia ofisi za kiserikali, nimekwenda Dodoma mpaka haki ya Tume ya Haki za Binadamu Dodoma, mtaa Kilimani kule, barabara kwenda Iringa, kote nimekwenda kulalamika huko, lakini haki yangu sijaipata mpaka sasa hivi. Baada ya kufuatilia hiyo haki kwenda halmashauri ya jiji manispaa kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi ni jiji la Mwanza. Nimefanya search katika kumbukumbu za manispaa nikakuta na hao hao halmashauri nao wamehusika katika hujuma hizi za kupora haki. Kuna mtu mmoja anamshtaki hapa Mwanza, nimemhifadhi jina, ni kiongozi wa dini, ni alikuwa katibu wa BAKWATA wakati huo wa Baraza Kuu la Waislamu, kwa jina siwezi nikamtaja hadharani. Huyo bwana mpaka sasa hivi tuna kesi iko mahakamani, imeingia katika vyombo vya sheria, lakini bado tu wanafanya hujuma ili haki yangu isipatikane kwa wakati. Takriban miaka 20 hapa kama nilivyotaja hapa. Na mimi ndo mrithi wa mali za marehemu, ndio mtoto pekee wa mali za marehemu, lakini yeye alikuja akashirikiana na mjomba wangu anaitwa Ramadhani Samamba. Hao wote pamoja na wengine wametangulia mbele za haki, siwezi nikawataja. Hao wote ni viongozi wa dini, viongozi wetu wa dini. Sasa haya masuala tusipoyatatua katika upande wa kiimani, tukipelekana katika mahakama za kiserikali huko, je, hiyo haki yangu tutaipataje bila kuwa wazi? Kila mtu sasa hivi Tanzania nzima waiangalie hii issue na malalamiko yangu jinsi yanavyokwenda, mpaka viongozi wa serikali wasipopata ili haya malalamiko yangu yakienda kimya kimya bila kufanyiwa kutolewa katika vyombo vya habari, hii haki yangu nitaipataje? Kwa sababu nimeshajaribu mpaka kwenda katika vyombo vya habari, lakini kuna hujuma ilikuwa inafanywa hapa, haya maswala yasijulikane. Nimekwenda mpaka Dar es Salaam kwa Chief Kadhi Mzee Yusuf Mnyasi, Abdalla Yusuf Mnyasi, mahakama ya Kadhi mtaa Grey na Lumumba pale, nimefungua jarada na huyu mzee namshukuru sana kwa kunisikiliza mpaka kugundua kama hapa kulifanyika udanganyifu wa hali ya juu, na watu waliofanya udanganyifu huu ni hao hao viongozi wa dini niliowataja. Wengine wametangulia mbele za haki, mmoja ndio huyo amebaki mpaka sasa hivi napambana naye.